Uhali gani mtazamaji wa kipindi cha Darasa la Umeme. Jina langu naitwa Mtema. Ebana, leo tunaenda kujifunza jinsi ya kupiga wiring kwa kutumia switch ya njia moja, junction box na holder. Yani baada ya kumaliza darasa hili utajifunza jinsi ya kuwasha taa moja kwa kutumia switch ya one gang one way. Alafu pia tutaongeza na switch socket, yani maana yake chumba kimoja kitakuwa kimekamilika kwa wiring, yani itakuwa tu kazi ya TANESCO kuja kuweka umeme. Naomba unitegee sikio na macho yako kuweza kujua darasa hili na uwe mwanafunzi mzuri, ukitoka hapa uweze kuwafundisha wenzako. Katika ubao huu tuna square box. Hii ni square box ambayo ya single box, ambayo hapa tutafunga switch ya njia moja. Hii ni switch ya two gang, yani switch ya njia mbili. Nimeiweka hapa kwa sababu kuna kitu nahitaji pia niwaelekezeni jinsi ya kuongeza. Tutatumia gang hii moja, hii moja tutatumia na hii nyingine pia tutatumia. Kwa hiyo tega sikio na macho yako uweze kujua. Kingine hapa tuna junction box. Hii junction box ni sehemu ya makutano ya waya. Kuna waya itatoka hapa juu kwenye holder mpaka kwenye junction box, na hii kama unavyoiona imekuja kwenye switch. Pia huu waya itatoka waya nyingine hapa kama supply, manake hii waya itakuja moja kwa moja kwenye hii switch. Hii ni circuit breaker. Hii ni circuit breaker ambayo tutaifunga hapa, na pia utajifunza jinsi ya kuifunga hii circuit breaker, na pia utajifunza kwa nini circuit breaker huwa ina trip. Hii ni housing tu ya hii breaker, manake itakaa hapa. Ya mtazamaji wa darasa la umeme, kitu kimoja ambacho nataka ujue ni kwamba kazi ya umeme lazima iwe safi. Yaani huwezi kupata kazi sehemu yoyote kama kazi yako ikiwa chafu. Kwa hiyo hapa tutajifunza pia unyoshaji wa waya, connection na kila kitu. Mezani katika hizi waya kuna waya hii moja, hii ni 1.5. Katika uwashaji wa taa, wiring yoyote ya taa inatumika 1.5. Kuna waya aina nyingi sana, tutajifunza zote. Kuna waya ya 2.5, 1.5, 4 mm, 6 mm, zote zina kazi yake, lakini kwenye upande wa kuwashia taa lazima itumike 1.5 kwa sababu ukitumia 2.5 taa huwa zinaungua sana. Kama ulishawahi kukutana nayo hiyo kitu, kama ulishawahi kusikia katika nyumba nyingi za kupanga, utakuta kuna mtu analalamika, I say taa yangu inaungua mara kwa mara. Yaani mtu anabadilisha taa leo, kesho yake taa inaharibika. Ni kwa sababu imewekwa waya kubwa tofauti na makubaliano ya sheria za umeme. Sasa hii ni 1.5. Hii ni sahihi kabisa kwa ajili ya taa. Katika 1.5 ndani yake ukichuna hii waya kuna hii nyekundu. Hii nyekundu tunaita live na hii ya blue ni neutral. Unaweza kukutana na waya nyingine ambayo hapa hii kwenye hii hapa kuna rangi ya blue, sawa? Lakini kuna waya nyingine tofauti kampuni hizi utakuta nyingine ni nyeusi. Kwa hiyo utakapokuta waya nyeusi na blue popote pale, hiyo ni neutral. Na ukikuta rangi ina kama hii sio nyekundu ambayo imekooza, hii ni nyekundu kama ina damu ya mzee. Pia ukikuta rangi hii na nyekundu kabisa ni live. Wakati mwingine utakuta kuna waya mweupe. Popote pale utakapokuta waya mweupe, huo ni live. Sawa mwanafunzi wangu? Yes. Sasa kuna aina nyingi za uwashaji taa. Sawa. Kwa hiyo leo tunaenda kuanza jinsi ya kuwasha taa moja kwa kutumia switch ya njia moja. Hiyo mnaiona mezani hatutaitumia. Ila pia hii mnatakiwa muijue kwa sababu katika hivi vitobo, katika genge moja, hii genge moja nitawaelekezeni jinsi ya kufunga switch hapa mpaka taa inawaka. Pia hapa tuna holder. Hii holder pia mtajifunza inafunguaje hii, sawa. Kwa hiyo mwanafunzi, kuwa makini sana, tega sikio lako na macho yako. Leo utajifunza jinsi ya kupiga wiring chumba kimoja. Yaani sasa hivi kama una chumba chako kimoja unataka kupiga wiring, baada ya darasa hili utakuwa umeweza na utafanya mwenyewe.
Kikubwa tu unahitaji uwe na vifaa vingi. Tester. Tester inatumika katika ufanyaji wa kazi. Pliers. Pliers pia inatumika katika ufanyaji kazi. Hii ni screwdriver, hii ni star. Kuna aina nyingi za screwdriver. Hii ni star, lakini itategemeana na wewe mwenyewe unahitaji kutumia screw za aina gani. Lakini mimi natumia hapa kwa sababu screw ambazo nimefunga hapa ni screw ambazo zinaingia hii star. Sawa.